Now, Senator Mohamed Faki of Mombasa County has called on the national government to prioritize the county in the allocation of 2 billion Kenyan shillings earmarked for purchasing land from absentee landlords to relocate squatters. Speaking in his capacity as chair of the Senate Committee on Lands, Environment and Natural Resources, Faki said the current allocation for the 2025-2026 fiscal year is insufficient to tackle long-standing land injustices along the coast. He urged the government to consider increasing the funds to effectively privatize land ownership challenges in Mombasa.
Na ripoti ilikuwa na mapendekezo manne kwa ufupi. Kwanza ni kuwa National Commission, kwa sababu ndio yenye jukumu la kuamua masuala ya dhulma za kihistoria za ardhi, waharakishe ripoti yao, na nimeambiwa kwamba ripoti ya National Land Commission pia ishatolewa, kwa hivyo zinaoana. Kwa hivyo National Commission wamesema kwamba hakuna masuala ya eviction katika Mombasa. Ushaona, hakuna masuala ya eviction mpaka wao serikali itakaponunua ardhi hizi. Jambo la pili ni kwamba serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa waweze kununua hizi ardhi, watoe pesa za kununua hizi ardhi, ushaona, ili waweze kuwapa makao ama kusawazisha makao ya hawa wananchi, sababu najua hata mpaka katika sheria za United Nations kuvuruga makao ni moja katika zile ambazo tunaweza kusema ni dhuluma za kijamii na ukosefu wa haki za binadamu. Ushaona. Kwa hivyo serikali imeambiwa inunue ardhi hizi, alafu izigawanye na wale ambao wamekaa pale waweze kupewa hati miliki.